Tuko na taarifa mbalimbali katika ulimwengu wa udaku, habari za burudani na matukio, lakini pia habari nyinginezo, na mhabarishaji kama ilivyo kawaida ni Official Rose D. Usiache kusubscribe, kushare, kulike, kucomment kupitia Biomedia ili tuweze kuona maoni yako katika habari mbalimbali. Mimi leo nitaangazia taarifa ambako GIGYMONEY amewajibu wale wote ambao wanamtukana kwamba hawezi kudumu kwenye ndoa kutokana na skendo zake mbovu mtandaoni. Naam, huyu ni msanii wa muziki wa Bongo Flava Gift Stanford maarufu kama GIGYMONEY ambaye amesema maisha yamemfundisha kuwa mtu anaweza kubadilika na kuwa bora zaidi pale anapotaka mwongozo sahihi katika maisha. Na kupitia ujumbe ambao aliuchapisha kwenye mitandao ya kijamii, msanii huyo amesema anatambua kwa zamani hakuwa kama ilivyo sasa hivi, kwani alipitia changamoto na kufanya makosa mbalimbali yaliyomjengea uzoefu wa maisha. Na katika nukuu anasema, maisha yamenifundisha kitu kikubwa sana. Mtu anaweza kubadilika. Mimi mwenyewe najua sikuwa hivi nilivyo leo. Nilikuwa na mapungufu yangu, makosa yangu na njia zangu ambazo pengine hazikuwa sahihi, lakini Mungu ni mkubwa. Anapogusa moyo wa mtu, kila kitu kinaweza kubadilika. Msanii huyo ameeleza kuwa mabadiliko yake yametokana na rehema za uongozi wa Mwenyezi Mungu, akisisitiza kuwa mafanikio na hatua alizofika kwa sasa hivi si kwa nguvu zake binafsi bali kwa neema ya Mungu. Aidha, GIGYMONEY alizungumza suala la ndoa akisema kuwa ndoa si kitu kinachowapata watu wote kirahisi, bali ni baraka pia maalum inayohitaji kuthaminiwa na kulindwa. Katika nukuu ya pili anasema, nataka kusema kitu kwa unyenyekevu kabisa. Ndoa si riziki anayopata kila mtu, ni baraka maalum. Namshukuru Mungu kwa kunibariki na zawadi hii. Nitajitahidi kuitunza, kuheshimu ndoa yangu, kumheshimu mume wangu na kuilinda familia yangu kwa nguvu zangu zote. Katika ujumbe wake, msanii huyo aliwatia moyo watu wanaopitia changamoto mbalimbali maishani kwamba wasikate tamaa, akisisitiza kuwa mabadiliko yanaweza kutokea pale mtu anapomtegemea Mwenyezi Mungu. Katika nukuu yake ambayo inatamatisha anasema, kwa yeyote anayepitia changamoto au anayejiona hawezi kubadilika, tambua tu kwamba Mungu bado yupo nyuma ya pazia la maisha yako. Akiamua kukuinua, hakuna anayeweza kuzuia. Na taarifa hiyo ilihitimishwa. Nami ninatamatisha mtazamaji, nikiomba maoni yako kupitia comment section moja kwa moja. Atadumu kwenye ndoa ama ni swala la muda? Bye bye, mpaka wakati mwingine.